Sasa leo pamoja na kuwashukuruni kwa kazi nzuri mliofanya na kutambua mchango wenu kwenye sekta yetu, nikasema leo nitangaze moja ya mabadiliko tuliyoyafanya kwenye kanuni zetu. Sasa tumefanya mabadiliko kwenye kanuni nyingi, wanahabari mtapewa, ina peji kama 3-4 hivi, lakini moja ambalo linahusiana moja kwa moja na MultiChoice na wadau ambao nakutana nao hapa. Tumefanya mabadiliko kwenye kanuni. Kuna kanuni namba 18 ya mwaka 2018 ambayo inahusiana na miundombinu ya utangazaji wa kidigitali. Kanuni hii tumefanya mabadiliko ili kuruhusu channel ambazo hazilipiwi ziweze kuonekana kwenye kingamuzi cha DStv. Mtakumbuka, sasa mmeshangilia sana hata sijamaliza. Asanteni. Mtakumbuka kwamba baadhi ya channel ziliondolewa kwenye kingamuzi chenu, na hili jambo limekuwa na kilio kikubwa kwa wananchi kwa muda mrefu. Rais Samia ametuagiza tufanye mabadiliko na nimefanya mabadiliko. Nimesaini kanuni hizo na tayari zimeshatangazwa kwenye gazeti la serikali, na kwa hiyo ziko tayari kutumika kuanzia jana nadhani. Baadhi ya faida ambazo tumezifikiria, moja, uamuzi huu utaongeza wigo wa Watanzania kupata habari, kwa sababu walikuwa wanafungwa kwenye, anakuwa na kingamuzi lakini hawezi kupata baadhi ya channel na ni za Watanzania hapa. Wakati unamzuia kupata chaneli za nyumbani, anaangalia chaneli za majirani zetu. Tukadhani si sawa. Tumeamua kubadilisha sasa, kuanzia sasa chaneli zote hapa naziona, ITV, Clouds, nani hao wote sasa wataonekana kwenye kingamuzi cha DStv. Faida ya pili kubwa, tunaamini kwamba uamuzi huu utazipeleka pia hizi channels duniani. Nilikuwa nauliza hapa, wigo wa MultiChoice umekwenda karibia nchi 36 Afrika. Maana yake ni kwamba pamoja na Watanzania walioko huko kuona channels za nyumbani kupitia kingamuzi, lakini pia hizi channels tutakuwa tumezifungulia mlango wa kwenda duniani. Na kwa kufanya hivyo tutakuwa tumeongeza soko la kazi za sanaa kufika huko duniani kwa kupitia channels hizi. Lakini pia tumetanua utamaduni wetu na kuuza duniani, ikiwemo Kiswahili, kwa sababu sasa itasikilizwa na kuonwa huko duniani. Kwa hiyo tumefanya uamuzi huu, uamuzi muhimu, na mimi ninaamini MultiChoice mtaendelea kutumia uamuzi huu vizuri kuhakikisha mnatusaidia. Lakini wito wangu kwa channels tulizoziruhusu kwenda kwenye vingamuzi vingine, mtaongeza ubora wa contents mnazotengeneza. Wasanii wetu mfanye kazi nzuri ili zikionekana zivutie watu wengine watakaowaona. Lengo letu ni kupanua wigo huwa wa sekta ya mawasiliano, kurahisisha, lakini na kuongeza. Na naamini channels hizi zitaongeza wigo wa biashara. Maana walikuwa wamefungiwa ndani, sasa wanaweza kutanuka na kwenda huko na wakafanya shughuli zao. Na huo wigo kwa kuwa utawaongezea mapato, basi hayo mapato yarudi kuboresha sekta na maeneo yenu. Ni matumaini yangu uamuzi huu utapokelewa vizuri, utatimizwa na kuona namna ambavyo tunasonga mbele pamoja. Sasa yako na maeneo mengine ya kwenye mitandao, ya kwenye nini, nilidhani nisiyazungumze sana, lakini yamo. Tumefanya baadhi ya mabadiliko, lakini kwa ujumla wake mabadiliko haya yamelenga kuitanua sekta ya mawasiliano ifanye kazi vizuri, ilingane na hali ilivyo. Na mchakato wa kanuni hizi, kanuni ni kazi ya waziri kufanya, lakini mchakato huu ulihusisha wadau. Tulijadiliana sana na wadau na mijadala ilikuwa ya wazi kabisa. Nikuta kazi imeanza mjadala, tumeikamilisha, tumemalizia hii kazi. Kwa hiyo tumezingatia sana mawazo ya wadau. Niwahakikishieni tu kwamba serikali tutakuwa tayari mara kwa mara kufanya mabadiliko kwenye sera, sheria na kanuni zetu, kwa sababu kazi yetu sisi tutunge sera, sheria na kanuni ambazo zitarahisisha ufanyaji kazi na sio zitakuwa kikwazo cha kufanya kazi. Sisi kazi yetu ni kusimamia mazingira mazuri ili tutoke hapa tulipo, tupige hatua. Tanzania ya kidigitali inawezekana ikiwa kila mmoja wetu atatimiza wajibu wake. Nawashukuru sana MultiChoice.
Asante.
Nawatakia kila laheri. Wafanyakazi, asanteni sana. Sasa tuendelee kuchapa kazi, nchi ni ya kwetu, tuijenge wenyewe kwa furaha. Ujio wangu hapa pia nataka utumike kubadilisha mahusiano yaliyokuwepo kati ya wasimamizi na wale wanaotimiza wajibu wao kwenye sekta. Zamani ukiitwa, ukisikia wamekuja hapa, unahesabu viboko vingapi leo.
Shika shika.
Sasa tunataka tutengeneze mahusiano more engaging, tuwasiliane zaidi, tujadiliane zaidi. Kazi yetu ni hiyo, na bila shaka tutafurahia huduma zenu na sisi tuko tayari kuwasaidieni. Sasa wanahabari, najua niwe wenzangu, naweza kuruhusu maswali mawili lakini yanayohusiana na hichi nilichokifanya hapa. Mwenye swali lake la pembeni basi anitafute pembeni.
Haya, Mheshimiwa Waziri ameruhusu maswali. Kama kuna mwenye swali, namuona TBC Cheto ana swali.
Naam.
Asante, naitwa Cheto kutoka TBC. Nimefurahi kuona hii kanuni imebadilika. Lakini pia niliwahi kuuliza swali kama hili kwa waziri aliyopita, Waziri Bashungwa, juu ya sisi waandishi wa habari ambao tunataka kutumia hizi platform za kidijitali, hasa YouTube channel. Ukitaka kufungua kama mwandishi ili waajiri na watu wengine, unaambiwa ukalipe kama milioni 1 na kitu. Sasa labda huko, je, hizo kanuni na waandishi nao wamefikiwa ili waendelee sasa kufanya kazi zao kwa uhuru zaidi, kuweka kazi nyingi zaidi na pengine watoe ajira kwa watu wengine ambao pengine wanataka kujiajiri kwenye sekta.
Moja ya eneo ukisoma humu, nadhani mtakuwa mmeanza kupewa. Ukisoma humu kuna eneo tumepunguza au kufuta kabisa ada za leseni. Baadhi ya leseni zimeguswa guswa. Sasa kama leseni unayoizungumzia haijafikiwa, itafikiwa. Tunachotaka tuwawezeshe watu, kwa sababu kama kodi unayotozwa inakuzuia wewe kuanzisha chombo ambacho kitaajiri na watu wengine, busara inataka tuiondoe tozo ili wewe uanzishe chombo uajiri na watu wengine, kwa sababu tunahangaika kutafuta ajira. Sasa kama una uwezo wa kuwekeza ukaajiri watu wengine, tukikusamehe ukawekeza ukaajiri watu wengine, tija, akili inatuma kwamba hiyo ndio ruti ya kwenda, si ndio? Kwa hiyo kama haijaguswa hiyo unaizungumzia, lakini tumeanza mchakato na utaona kuna mahali tumesema kwamba tumefuta baadhi ya kodi kwenye leseni. Ukiangalia ule ukurasa wa 3 pale tumesema tumefanya mabadiliko kwenye jedwali. Sasa ni jedwali leo ukilisoma imegusa vitu vingi. Namba 1 la kanuni za leseni za mwaka 2018 ili kupunguza baadhi ya ada za leseni. Lengo la mabadiliko haya ni kupunguza gharama za uwekezaji na uendeshaji kwa watoa huduma. Kwa hiyo huko ndiko ambako tunakwenda. Swali la pili na la mwisho.
Swali nyingine?
Kama hakuna, asanteni sana. Nawashukuruni.
Asante, asante sana.